Na wanabiashara wadogo wadogo kutoka sehemu hii ya Mwala, na tunasimama na hao kwa sababu hao ndio wananchi ambao walisimama na sisi saa ile tulikuwa tunaomba viti ya kuwa wabunge, ya kuwa magavana, hata rais nyinyi mlisimama na yeye mkampigia kura. Na wakati tulikuwa tunaomba kura, sisi mrengo wetu ambao ulishinda uchaguzi, rais alikuwa anakuja hapa na huyu Kawaya na sisi zote tunasema sisi tunaamini ya kwamba uchumi utabadilika kama kwanza mwananchi aliye mashinani atawekwa nguvu. Tukasema hiyo inaitwa bottom up. Mnakumbuka bottom up? Mnakumbuka bottom up? Ile bottom up tulikuwa tunasema ndio hii. Na bottom up sio tu ya maneno, ni viongozi wote kusimama na wananchi kuwasaidia kupanua biashara zao. Ule mama alikuwa na stock ya 2000 anaongezewa ingine 8,000 inafika 10,000. Huyo mama si amepata nafuu jameni? Si watoto watasoma? Si familia itakula? Kama ulikuwa na stock ya 5000 upate mtu wa kuongezea another 5000 ifike 10,000. Hiyo ndio bottom up. Lakini watu wengi ambao wameshiba ni matajiri kule Nairobi, hawaelewi. Wanafikiri hii pesa kidogo ya kuchangachanga hii hakuna mahali itasaidia. Itasaidia, haitasaidia jameni? Si itasaidia jameni? Kwa sababu mwananchi wa kawaida huku mashinani, there is no support which is too little. Hakuna support ambayo ni kidogo. Support ni support. Na niseme ya kwamba hii program sio tu the only program ambayo tuko nayo. Iko mambo mengi nitawaeleza sasa hivi. Serikali inafanya maneno mengi ya kupanua biashara na kuongeza ajira na kutafutia mwananchi pesa mfukoni. This is just one of the many things. In fact, this is the smallest intervention. The bigger interventions ambayo inatumia pesa ya serikali ni mambo mengi sana ambayo nitawaeleza hapa. Lakini hata hii nyongeza ambayo tuko nayo siku ya leo, hata kama ni kidogo, itasaidia. Kuna watu wanatuambia tuachane na kusupport vikundi vya kina mama na wazee, tuachane kusupport na vikundi vya vijana. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na hii program. Tuendelee na hii program. Wangapi wanasema hii program iendelee? Wacha nione kwa mkono. Bas, na kwa sababu tumefika hapa siku ya leo, hata kama shughuli imetuleta hapa ni hiyo ambayo nimesema, wacha niwaelezee kwa ufupi mahali sisi kama serikali tumefikisha uchumi wetu, kwa sababu mahali tulikuta uchumi mwaka wa 2022 sio mahali uchumi uko saa hii, umesonga mbele kidogo. Hata kama haujafika mahali tungetaka ifike, kuna ile hatua ambayo tumefanya, tumepiga hatua fulani, tumepata mafanikio fulani, na mimi kama naibu wa rais ni jukumu yangu nikimsaidia rais niwaeleze mahali tumefikisha maneno ya uchumi. Kwanza kabisa, unajua ya kwamba siku ile Rais Ruto anachaguliwa, uchumi ulikuwa umezoroteka zaidi kwa sababu uchumi ulikuwa umeharibiwa na ugonjwa wa corona, ile ugonjwa mbaya ya corona COVID-19. Mwaka wa 2020 na 2021 uchumi wa Kenya na dunia ulifungwa kwa sababu ya corona. Watu hawakuwa wanaenda kazini, watu hawakuwa wanafanya biashara, masoko yakafungwa, mahoteli yakafungwa, vinyozi vikafungwa, saluni zikafungwa, matatu zikasimamishwa, mambo yote yakasimamishwa, tukaambiwa tukae nyumbani na madaktari kwa sababu ya ule ugonjwa. Zile athari za ule ugonjwa ndio zilileta yale mambo ambayo Rais Ruto alikumbana nayo Safari ile anaingia ofisi August September 2022. Bei ya unga ya ugali ilikuwa imefika shilingi 250 kilo 2 ya unga ya ugali. Gharama ikapanda kabisa. Petroli ikafika shilingi 217 lita moja. Sukari kilo 2 ilikuwa 520. Na ukaona yale maandamano uliona Kenya mzima, wananchi wakiandamana wakisema gharama ya maisha iko juu, shukisha gharama ya maisha, jaribu kushukisha bei ya unga, bei ya petroli, bei ya sukari. Nyinyi mliona hiyo maandamano ile ya unga na kuvaa sufuria kwa kichwa? Sasa kwa miaka miwili na nusu ambayo imepita, serikali ya William Ruto imekuwa iking'ang'ana na kujaribu kupunguzia wananchi mzigo wa gharama ya maisha. Na kuna mahali tumefikisha hiyo safari, bado hatujafika mahali tungetaka uchumi ufike, lakini tumepata manufaa ama tumepiga hatua kidogo. Mahali tulikuta bei za bidhaa muhimu sio mahali ziko siku ya leo, kwa sababu ile unga ambayo ilikuwa 250 sasa ni 165 hapo 160, na bado hatujatosheka. Tunataka hiyo bei iteremke zaidi ifike 120 ama shilingi 100 kwa kilo 2. Tuendelee na hiyo kazi ama tusiendelee? Ile mafuta ya petroli ilikuwa 217 lita moja. Kila mwezi mmesikia serikali inatangaza petroli imeshuka kwa shilingi 5, shilingi 3, shilingi 1, shilingi 7 kila mwezi. Imetoka 217 shilingi 217, sasa imefika 174. Lakini bado tunakazana hiyo bei ya mafuta iendelee kuteremuka, ndio mwananchi aendelee kupata nafuu kutokana na makali ya gharama ya maisha. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Ile sukari ilikuwa shilingi 300, ilikuwa 520 kilo 2 ya sukari 2022 September, 520 2 kilos kwa supermarket. Imeteremka kidogo, imefika 340 sasa. Lakini bado tunataka hiyo 2 kilos ikuje kama kitu below 300 na kilo moja ikue kama shilingi 100, 120 hapo kwa kilo, ili mwananchi aweze kumudu gharama ya maisha. Tuendelee na hiyo kazi ya kushukisha bei ya sukari, bei ya petroli, bei ya unga. Tuendelee tusiendelee? Jameni, watu ya Mwala, wangapi wanasema tuendelee na hiyo kazi? Jambo la pili ambalo tulikuwa tumeahidi wananchi wa Kenya wote ni kwamba tutashughulikia maneno ya kilimo. Kulikuwa na ukosefu wa mahindi ya kutosha, na hiyo ndio ilikuwa sababu moja ya bei ya unga kupanda. Serikali imefanya nini miaka miwili ambayo imepita? Serikali imepunguza bei ya mbolea ili wananchi wapate mbolea ya mimea tofauti kwa bei nafuu. Mfuko mmoja wa kilo 50 ambao ulikuwa unagharimu mwananchi ama mkulima shilingi 7,000, tukaweka pesa ya serikali kila mwaka for the last 2 years ili hiyo bei ipungue, ikatoka 7,000 ikafika 2,500. Hiyo kupunguza bei ya mbolea, mbolea ya mahindi, mbolea ya kahawa, mbolea ya majani chai, mbolea ya sukari na miwa, hiyo kupunguza mbolea ndio imesababisha sasa hivi tuko na mahindi ya kutosha katika taifa letu la Kenya, na ndio imeteremsha bei ya unga kiasi. Kwa hivyo sisi tunaendelea na hiyo safari, hatujafika mahali tungetaka ifike. Tuko na mahindi ya kutosha. Sukari ile ilikuwa tunaagiza kutoka nje, sasa tuko karibu kupata sukari ya kutosha, kwa sababu kule Western mahali kunakuzwa miwa, tumehakikisha kwamba mbolea ya ruzuku inafikia wakulima, kwa sababu sukari hata kama miwa inakuwa kule Western, Sukari inakunywiwa katika kila nyumba katika taifa letu la Kenya. Tuendelee kupunguza bei ya sukari na bei ya ile bidhaa vingine muhimu. Kwa hivyo mambo ya kilimo tunakazana, na tungetaka wale ambao ni wakulima mapato yao yapate bei zaidi. Hapa sehemu zingine za Machakos hapa mnakuuza kahawa. Mnajua kahawa ilikuwa shilingi 50 ama shilingi 60 kilo moja kwa mkulima. Tumeongeza pesa ya Coffee Cherry Advance Fund from 2 billion to 7 billion. Tumetoa cartels ambao walikuwa wanaumiza mkulima. Tumesema sasa kila mtu awe na leseni moja. Kama ni msagaji wa kahawa akuwe na leseni ya usagaji. Kama ni marketer, only marketing. Kama ni broker, only broking. Sio mtu mmoja ako na leseni 4 5. Hiyo macartels ndio ilikuwa inaumiza wananchi. Tumeondoa. Tumeleta fertilizer ya ruzuku kwa kahawa. Ndio umeona sasa ile kahawa ambayo ilikuwa inapatia mkulima shilingi 50, 60, sasa kilo moja ni 130, 140, 150, 160 kuendelea mbele. Na kwa sababu sehemu zingine hapa Machakos mnakuza kahawa, hata hapa Mwala mimi nawasihi mwanze kupanda kahawa. Kahawa imekuwa dhahabu kwa wakulima wengi katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo tuko na kazi ya kuimarisha bei ya mazao ya kilimo. Maziwa lita moja ilikuwa inanunuliwa na KCC shilingi 33 kwa lita moja. Tumeongeza hiyo bei sasa, the guaranteed minimum return, bei ambayo serikali imesema maziwa lazima ikue shilingi 50 kwa lita moja, na bado tunataka tusongeshe hiyo bei iendelee kuimarika, but at least we made some progress. So hiyo mambo ya kilimo ni mambo wananchi wengi wanategemea kilimo. Kama mtu sio mkulima wa mahindi, ni mkulima wa kahawa. Kama sio mkulima wa kahawa, ni mkulima wa vile mimea ingine, ama ni mfugaji. So we are continuing with the agriculture reform agenda as part of our bottom-up economic transformation agenda for Kenya. Jambo la tatu, tukasema wale watu wengi mashinani, kama sio mkulima ama mfugaji, ni mwanabiashara, hii biashara ndogo ndogo ya huku vijijini. Mwingine ni mama mboga, mwingine ako na kabiashara hapo ya kioski, mwingine anauza kitu ingine hapo, sana sana agricultural produce. Hiyo biashara wakulima wengi na wananchi wengi wanapata riziki ya kila siku kupitia mauzo ya biashara ndogo ndogo huku mashinani. Ndio tumesema kama serikali kuu, kwa wale wa biashara wadogo wadogo huku mashinani, tutawajengea masoko ya kisasa ili akina mama mboga, wachuuzi na wale wanabiashara wadogo wadogo waache kuuza bidhaa wakipigwa na jua kule na kupigwa na mvua na vumbi. Tuwatafutie masoko ya kisasa ili mama ama mzee ama kijana awe na mahali pazuri pa kufanyia biashara. Hapa katika Kenya tunajenga masoko zaidi ya 400, na kati ya hiyo masoko 400 hapa Machakos tunajenga soko kubwa pale Machakos Town ya shilingi 450 million. Tunajenga soko ingine kubwa kule Yatta, mahali inaitwa Matuu, ya 350 million. Na tunajenga masoko ingine 15 huku Machakos. Moja Syokimau, ingine Kangundo, ingine hapa Mwala, ingine kila mahali, mpaka tuhakikishe kwamba kila sehemu ya Masaku, kila sehemu ya Ukambani, kila sehemu ya Kenya imepata masoko ya kisasa. Wanabiashara wetu wadogo wadogo wawache kutaabika wakiuzia huko nje na kufukuzwa na kanjo na kuhangaika huko kwa sababu wanapigwa na mvua na jua na vumbi. Tuendelee na hiyo kazi ya kujenga masoko jameni. Munataka tuendelee na hiyo kazi ya kujenga masoko? Wacha nione wale wanasema tuendelee na kujenga masoko jameni. Hiyo ndio bottom up. Hiyo ndio bottom up. Na tumesema Ya kwamba jambo la nne tumesema pia tujenge manyumba ya bei nafuu, ndio wananchi wengi ambao hawangepata nyumba ya bei nafuu wapate nyumba. Ya pili, hiyo ujenzi wa nyumba itafufua sekta ya ujenzi. Wale wanauza kokoto, wale wanauza mchanga, changarawe, wale wanauza simiti, wale wanauza mabati, hiyo sekta ya ujenzi itainuka, na wale wanafanya hiyo biashara ya hardware na misumari wapate market zaidi, waajiri Wakenya wengine, ndio uchumi wetu ukue kutoka huku chini ukielekea juu ama bottom up. Ndio unaona ya kwamba tuko na program ya affordable housing, na hiyo program ya affordable housing pia tunaitumia kujengea watoto wetu ambao wako university na colleges na technical training institutes na polytechnics, tunawajengea manyumba ya bei nafuu, hostels, ndio watoto wetu wawache kukaa mbali na university, wawache kukaa mbali na college, kwa sababu wakikaa kule mbali wanaingiana na mambo ya pombe, wanaingiana na pombe ya mambo ya bangi, na wanapoteza muda wao badala ya kusoma ndio wasaidie wazazi wao na wasaidie taifa la Kenya kesho. Kwa hivyo tunajenga affordable housing hapa Machakos, zingine Yatta, zingine Masinga, zingine Matuu, zingine hapa Syokimau, zingine Kangundo, everywhere in Machakos. Already phase 1 of Machakos affordable housing imekamilika, ile ya 220 units at a cost of 525 million. We are starting phase 2 ambaye sasa hiyo ni kubwa. We are building 2500 units pale Machakos town, and we are building affordable housing hapa Mwala. We are also building kwa technical institutions zetu pale Machakos University tunajenga hostels 2500 pale zote, kila mahali, sina wakati wa kutaja zote. Pale Kangundo mahali kuna TVET, hata hii TVET ya Mwala ambayo Kawaya ameongea mambo yake, tutajengea watoto wetu hostels ndio wawe na mahali pazuri pa kusomea ili wasaidie taifa letu la Kenya kesho. Jambo la tano, serikali imeendelea kujishughulisha na kazi ama mambo ya kutafutia vijana wetu ajira. Vijana wengi hawana matumaini, wamesoma lakini hawana kazi. Hata wale hawajasoma wengine hawana kazi. Kwa hivyo tumekuja na mbinu mingi, mbinu kama 5 6 tofauti za kuongeza idadi ya ajira kwa vijana wetu. Wale ambao wamesoma, mmejua ya kwamba hii serikali ilikuwa imeendelea kuajiri katika idara nyingi za serikali na sana sana walimu, kwa sababu sekta ya elimu ni muhimu. Utaona ya kwamba hapo nyuma tulikuwa tunaajiri walimu 4,000 kwa mwaka, walimu 5,000 kwa mwaka, na ndio uliona kwa manifesto ya UDA na Kenya Kwanza tukasema kuna vijana wengi wamesomea taaluma ya walimu lakini hawana kazi, na shule nyingi hazina walimu wa kutosha. So tukasema tutaongeza idadi ya walimu by 116,000 in 5 years, walimu wapya. Kupitia sasa hii serikali kwa miaka miwili imeajiri walimu 76,000, 76,000 teachers. Mwezi wa Disemba tutaajiri wengine 24,000 ifike 100,000, na tutaendelea kuajiri mpaka tufike ile target yetu kwa manifesto yetu ya 116,000 na mpaka tupite hiyo target. Vile vile tumeajiri community health promoters 110,000 ambao wanatusaidia kupima afya yetu huku mashinani, wale wahudumu wa afya ambao wameajiriwa na hii serikali. Tunajaribu kuajiri wale ambao wako na masomo kwa kazi zinazofaa masomo yao.
Lakini pia tunajua ya kwamba kuna vijana wengine ambao wangetaka kufanya kazi za kimitandao. Wamesomea utaalamu wa kompyuta na mitandao, lakini kuna nafasi nyingi za ajira pale mtandaoni, lakini kijana hana kompyuta, hana internet, kwa hivyo hawezi kujisaidia, ako jobless. Ndio tumekuja na program ya kazi mtandaoni. Na hiyo kazi mtandaoni tunafanya hivi, tunajenga laboratory ama mahabara 1450 katika taifa letu la Kenya, kila ward ipate laboratory ya kompyuta. Already tumejenga 300 ICT hubs kwa TVETs zetu, lakini kwa sababu wale kwa TVET wale wengi pale ni wanafunzi, tunataka hata wale vijana wako kule sokoni wapate opportunity ya kufanya kazi mtandaoni. Hii masoko ambayo nimesema tunajenga, kila soko iko na mahali pa kuuzia bidhaa, lakini pia iko na ICT hub ghorofa ya juu. Hata hii soko ya Mwala tutaweka kompyuta 100 za bure za serikali ambazo zitatumika na vijana wa hapa wajitafutie kazi pale mtandaoni, wawache kukaa wakihangaika pale dukani na kule barabarani wakingojea kupewa shilingi 100 na mwanasiasa ndio wapigie mpinzani wake kelele. Kwa hivyo kila market iko na ICT hub ambaye it will be available to members of the public, young people ambao wataenda pale wajipatie kazi mtandaoni. Pale mtandaoni kuna biashara ya mtandao inaitwa e-commerce. Mnatafuta wateja hapo, unauza bidhaa yako ukitumia mtandao. Bora uko na kompyuta, bora uko na internet. Katika kila soko ikiwemo hii yetu ya Mwala, tutajenga ghorofa ya juu tuweke kompyuta 100 za bure za serikali, na ile masoko kubwa tutaweka kompyuta 200. Tuweke mtandao wa serikali, vijana waende pale wafanye biashara ya mtandao, vijana waende pale wafanye kazi zingine pale mtandaoni. Kuna kazi nyingi already, vijana nusu milioni wanafanya kazi mtandaoni, wanapata riziki kupitia ile mtandao. Iko kazi pale ya foreign exchange trading, iko kazi ya app developer, iko kazi ya website designer, iko kazi ya transcriber. Kazi ni mingi pale mtandaoni for those who are tech savvy. Na vijana wengi wanataka tu facilitation, apate computer, apate stable internet, they will work online through digital jobs and earn an income, badala ya kutumia mtandao kutusi MCA, kutusi rais, kutusi sijui nani, utumie hiyo mtandao kujitafutia hela. Ama namna gani vijana? Vijana hoe! Kwa hivyo hii masoko iko na ICT hub, na hii masoko sikusema pia iko na mahali ya kina mama wale wako na watoto wadogo kwenda kunyonyeshea watoto wa pale, iko na mother's room kwa hiyo soko. Hakuna mambo sasa ya kukaa nyumbani kwa sababu kuna mtoto mdogo, na hakuna kunyonyeshea mtoto kwa street, vijana wakikuangalia wewe ni mama. Ile soko tutajenga hapa Mwala, na kila sehemu iko na mother's room. Mama anauza mboga yake pale, watoto wanacheza kwa mother's room pale. Sasa mtoto akisikia njaa, mama anaingia hapo, anasort out mtoto, alafu anaendelea na kazi ya biashara. Wamama oye! Wamama oye! Sio ndio bottom up jameni? Sio ndio bottom up ya kutoa mama mboga kuuza huko nje aende kwa soko ya kisasa ambayo iko na mother's room, mahali ya kunyonyesha watoto, iko hata na cold room ya kuweka mboga. Ile nyanya na sukuma wiki na nini itabaki inawekwa pale isioze, iuzwe hata kesho na kesho kutwa mpaka ile siku stock itaisha. Kwa hivyo mbinu za kutafutia vijana kazi, nimesema tunawaajiri walimu na watu wahudumu wa afya, wale wamesoma tunawaajiri, wale wengine tunawatafutia kazi mtandaoni through the ICT hubs. Mbinu ya tatu, hii program ya affordable housing nimesema Tayari hii project ya ujenzi wa nyumba nafuu imeajiri vijana 250,000, 250,000 young people today are working through our affordable housing programs across Kenya. Hiyo ni sekta ingine imetumika pale kupata kazi, na kazi ni kazi. Hapo kuna engineer ambaye anasimamia hiyo ujenzi wa hiyo nyumba, structural engineer, iko electrical engineer, iko quantity surveyor, iko kuna kazi pale, iko architect mwenye amechora, iko fundi, iko plumber, iko electrician, iko mtu anaitwa carpenter pale wa mbao, iko kila mtu, iko fundi na iko mtu ya kusaidia fundi, mtu ya mkono. Si kazi ni kazi jameni? Bora vijana wapate kitu jioni. Kwa hivyo kazi hizo ni mbinu za kutafutia vijana wetu kazi. Alafu vile vile wale vijana ambao wangetaka kufanya ile kazi zamani ilikuwa imesimama kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Kuna kazi zamani ilikuwa inaitwa kazi kwa vijana, baadaye ikaitwa kazi mtaani. William Ruto ametangaza kuanzia next week tuanze sasa kuajiri, na already the applications are ongoing. Tutarejesha ile program ya kazi mtaani ambayo sasa tunaita Climate Works, kazi mtaani. Na hiyo program itaajiri vijana 110,000, 110,000 in every county, in every sub-county, including hapa Mwala. Si kazi ni kazi jameni? Kule Nairobi hiyo program ya Climate Works imeajiri vijana 20,000. Wale tulianza nao Oktoba, tukaendelea tukaongeza ingine 20. Rais akasema ile tumeanza pale Nairobi, vijana kupata kazi ya kusafisha mito yetu, ya kupanda miti, ya kusafisha miji yetu, ile kazi tulianza Nairobi tuifanye katika kaunti zote 47 na sub county zote 482 za taifa letu la Kenya. Vile vile wale vijana wanapata kazi nchi za ng'ambo, tumesema waende huko wafanye kazi, bado ni vijana, watume pesa nyumbani, wajengee wazazi wao, wajenge nyumba zao, wa invest, wa save, wawekeze. After 5-6 years ukisikia umechoka kukaa huko majuu na umesave, unakuja unaendelea na biashara yako, tusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Badala ya kukaa hapa, kazi mahali imepatikana, kama ni nje ya nchi, kama ni kwa mjengo, kama ni kwa mtandao, kazi ni kazi. Kweli si kweli jameni? Si kazi ni kazi jameni? There is dignity in work. It doesn't matter how humble your work is. It doesn't matter how temporary your work is. There is dignity in work. As the people of Kenya, especially the older people, we must encourage our young people to honor work, to respect work, and to be workers, because that is how we will build our country. Jambo la sita ni maneno ya stima. Ni maneno ya nini? Ni maneno ya nini? Mimi sitaki kuongea kwa stima sana kwa sababu huyu Kawaya amevuta stima yote ya Kenya imekuja hapa Mwala. Sijui kama mko na habari. Stima yote amevuta imekuja wapi? Lakini sasa tumemwambia aanze kusaidia majirani pia. Si namna hiyo? Si ukipata unasaidia jirani pia. But Mheshimiwa Kawaya has done very well. Mnajua ya kwamba manifesto ya chama chetu inasema ya kwamba stima ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri peke yao. Stima ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri peke yao. Kila mtu anahitaji stima, haijalishi nyumba yako ni ya mawe ama ni ya udongo ama ni ya nyasi ama ni ya mabati. Pata stima kwanza ukitafuta kujenga nyumba ingine mzuri. Ndio tumekuja na program ya Last Mile Connectivity ambayo sasa hivi inaendelea Kenya mzima, kila county, kila constituency. Hiyo program inaendelea ya stima ili tuongeze idadi ya Wakenya ambao wako na stima iongezeke.
We are targeting between 1 and 2 million new households connected with power in their homes by December this year. Na tumekazana vilivyo. Hapa Machakos, ile projects zinaendelea za stima mpaka sasa ni ya shilingi bilioni 1.4. 1.4 billion shillings is already released and the projects are ongoing across all the constituencies in Machakos County. Ya Mwala, kwa hiyo pesa nimesema 1.4 billion ni ya county ya Machakos, constituency zote. Na hiyo program itaongeza idadi ya manyumba hapa Machakos ile haina stima, manyumba mpya 6,500 itawekwa stima kupitia hiyo program ambayo inaendelea sasa. Hapa katika hiyo pesa hapa Mwala, Kawaya amewaletea 550 million in this constituency ambayo itaongeza familia 6,666 mpya ambao hawakuwa na stima wapate stima. This constituency right now has ongoing last mile electricity connectivity projects worth 550 million shillings to connect an additional 3,666 households in Mwala constituency. Kawaya anaweza ama hawezi? Kawaya ni noma si noma? Wacha nione salamu ya Kawaya, Kawaya, kwata Kawaya, kwata Kawaya. Jambo la saba ni mambo ya barabara. Na hata hii barabara, unajua tulikuwa tumesimamisha mambo ya barabara kwa sababu uchumi haukuwa mzuri. Pesa ya serikali ilikuwa inatumika kujaribu kuinua kilimo kidogo, kupunguza bei ya bidhaa muhimu, lakini sasa kwa sababu uchumi umeonyesha dalili ya kuwa thabiti, hata kama tujafika mahali tunataka, sasa tuko na pesa ya kujenga barabara. And by the way, uchumi wa Kenya, by the time William Ruto akuwe rais, uchumi wa Kenya ulikuwa namba 8 kwa ukubwa barani Afrika. Kenya was the 8th largest economy in Africa in 2022 September. Mwezi uliopita wa Mei, shirika la fedha duniani IMF limetoa ripoti ikasema ya kwamba kati ya 2022 na sasa uchumi wa Kenya kwa miaka miwili imesonga mbele from position 8 to position 6 in Africa. Na tumepita nchi ya Ethiopia na Angola ambayo ilikuwa mbele yetu. Na tutaendelea kusongesha hiyo uchumi mbele mpaka number 5, 4, 3 tukisonga. I believe soon and very soon in our generation the economy of Kenya is going to be the best economy in Africa. I believe so. Kwa sababu kila safari inaanza kwa hatua moja. Sisi tumetoka namba 8, tukaingia namba 7, tukaingia namba 6 na mwaka miwili. Hapo tukiendelea tukisonga hata nafasi moja kila mwaka, very soon we are going to be the top economy in Africa. Kwa hivyo barabara sasa tuko na pesa ya kujenga, na hapa Mwala mumesikia ile maneno Kawaya amesema. Huyu Kawaya amefanya maajabu jameni. Hey, na vile anaonekana hana maneno mingi. So yeye na Mheshimiwa Kyule Fabian ule wa Kangundo walienda wakaona rais, wakashikana na viongozi wengine wakatafuta rais. Hata mimi nilikuwa pale kama mtu ya mkono ya rais. Sasa ndio barabara ikapatikana ambaye sasa imetangazwa, ambaye itaanza rasmi anytime now once the process is complete. Barabara ya Mwala mpaka Kangundo. Hiyo barabara sasa iko na pesa. Nilikuta hao kina Kawaya walikuwa wamesukuma kwa budget pesa ya kuanzisha hiyo barabara. Mimi nikawaambia hii pesa haitoshi, I doubled that money. Nilisukuma ikakuwa double kwa sababu walikuwa wamefanya kazi kubwa sana, na tunataka hii barabara isonge kusonga ama namna gani, ijengwe haraka ama namna gani.
Wananchi waanze kutumia. So nikasaidiana na hao viongozi wenu tukaongeza hiyo pesa maradufu. Nilifanya vizuri? Mimi ni jirani mwema. Ni jirani mwema ama niliharibu maneno? Sio ndio kazi ya jirani jameni? Yes, so hiyo barabara sasa tumepata pesa ya kujenga na pia tumepata pesa ya kujenga. Iko barabara ingine inatoka ile ya Miseleni, inatoka wapi? Inatoka wapi ile ya kwenda Miseleni? Kivandini. Ile ya Kivandini mpaka Miseleni. Tuendelee na kujenga hiyo barabara ama tuachane nayo? Tuendelee ama tuachane nayo? Na ikianza, Mheshimiwa Kawaya already amepanga hapo mbele. Once those projects start, tuanze sasa kupigania zile barabara mpya ambazo ametaja siku ya leo. Si amesema iko Wamuyu kwenda Kalawa? Tuweke lami ama tuachane nayo? Tuitafutie pesa. Siko ingine ya kutoka Kithangathini kwenda Kangundo, hiyo tusukume ama tuachane nayo? Siko ingine ya Kingatoni mpaka Muthetheni, tuweke lami ama tuachane naye? So wacha tuanze hizi mbili kwanza. Kila safari inaanza na hatua moja. Wakati those projects are funded, we'll start now looking for money for 3 new roads hapa Mwala constituency. Vile vile jambo la saba ni mambo ya afya, ama jambo la nane. Afya ni muhimu. NHIF haikuwa inataka watu wakuwe na bima ya afya kama hauna kazi ama hauna biashara, lakini serikali hii imeleta mfumo mpya wa kusema ya kwamba kila mwananchi lazima awe na bima ya afya, kama ako na kazi ama hana kazi, kama ni mtoto ama ni mzee, kama ni mwanaume ama mwanamke, kama ako na biashara ama hana biashara, kwa sababu ugonjwa hauchagui. Kila mtu anaweza kuwa mgonjwa. Mtu ako na kazi anaweza kuwa mgonjwa, mtu hana kazi anaweza kuwa mgonjwa. Kwa hivyo tukasema tubadilishe, na mimi nashukuru Mungu kwa sababu hiyo program ya Universal Health Coverage ya kutafutia Wakenya wote bima ya afya inaendelea vizuri. Kwa sasa Wakenya milioni 23.6 wamejiandikisha, na bado tungetaka waongezeke kwa sababu Wakenya ni karibu milioni 55. Na hiyo 23.6 milioni ni hatua kubwa, kwa sababu ile NHIF tulikuta 2022 ilikuwa tuna 8 million Kenyans ambao walikuwa na insurance ya NHIF. Today we have said 3 times within less than a year, kwa sababu tulianza hiyo program 2023 huko ikiisha. And we want every Kenyan, the 55 million of us, to have a medical cover. Wale ambao hawajajiandikisha kwa SHA, kwa Taifa Care, mjiandikishe ili ukiwa mgonjwa gharama ya matibabu ipungue. Hiyo ndio italeta ustawi katika taifa letu la Kenya. Watu waache kuuza mashamba yao, magari, kuuza manyumba, kuuza kila kitu ndio walipe bili ya serikali ya hospitali. Serikali kupitia hii program inakusaidia ndio usipoteze mali yako kwa sababu mpendwa wako amekuwa mgonjwa na bill imekuwa juu. Masomo, tunaendelea kukazana na mambo ya masomo. Ile program ya CBC, there was a problem around the curriculum which we have improved now. It's much better than it was. Ile malalamiko mingi ilikuwa na wananchi na wazazi imepungua, na vile vile tunakazana kuboresha university funding model ili vijana wetu walio vyuo vikuu na walio katika vyuo anuai wapate msaada. Wale ambao hawajiwezi walipiwe kila kitu na serikali, lakini wale wanaweza walipe. Hakuna haja mtoto ya deputy president na mtoto ya mama mboga ati wote wanataka kupewa basari ya serikali pale university.
Mimi naweza jikaza nilipie mtoto wangu. Ndio mtoto wa mama mboga, serikali mlipie pesa yote, sio nusu, pesa yote. Tuendelee tusiendelee jameni? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru sana. Nafikiri leo ni siku muhimu sana. Mumesikia agenda ile tuko nayo ya serikali, hii mambo ya kusaidia wanabiashara. Hata kuna program inakuja kubwa inaitwa Nyota, ya wale wanabiashara ambao ni vijana, wanawake na wanaume. Nyota inamaanisha National Youth Opportunities Towards Advancement. Pesa ya serikali itatumika kutafuta biashara ndogo ndogo, sio biashara kubwa, biashara ndogo ndogo. Biashara 70 kwa kila ward katika taifa la Kenya. Hizo biashara 70, kila biashara ipewe na serikali shilingi 50,000 ya kupanua biashara yao ndogo, ndio tuwe na bottom up program nzuri katika taifa letu la Kenya. Na unajua watu wengi wanasema 50,000 ni pesa kidogo kwa biashara. Wakiuliza hawa mama mboga na watu ya mkokoteni na watu wengine pale, ile stock, ile vitu wanauza ni vitu ya shilingi 5,000. So hiyo program itapanua biashara nyingi ndogo ndogo. We are targeting micro businesses and small businesses. Micro and small businesses. Sio biashara kubwa, biashara ya kinyozi, biashara ya mkokoteni, biashara ya saloon, biashara ya mama mboga, biashara ya hoka. Bora umesajili biashara yako. Kila ward itapokea msaada kwa biashara 70 katika hiyo ward, biashara ndogo ndogo. Na kila biashara ya hizo 70, kila moja ya hiyo biashara itapata 50,000 ya kupanua biashara ndogo ndogo. So we are committed to transform Kenya. Na hii kazi sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Ndio naona rais amekazana. Mimi deputy nimekazana. Hao viongozi unaona hapa kina Ichung'wah, kina Kawaya, tunajaribu. Sio kazi rahisi. Na sisi tunauliza wakati tunafanya hii mambo ya maendeleo tusiingize siasa. Kwa sababu mambo ya siasa ni mambo ya uchaguzi. Na saa hii hakuna uchaguzi. Kwani kuna uchaguzi saa hii? Iko kampeni saa hii? Sisi tumekuja hapa kampeni leo, kuna uchaguzi saa hii? Si uchaguzi ni 2027 jameni? Sasa ni wakati wa viongozi wote kushikana mkono, hata wakiwa ni watu ya upinzani. Sasa hivi tushindane kuleta maendeleo na kusimama na wananchi. Siku ya kampeni na uchaguzi ikifika, hapo ndio tutashindana maneno ya uchaguzi na maneno ya siasa. Mnataka siasa ama maendeleo? Mnaenda siasa kama mnaenda maendeleo? Mnaenda udhinambe? Wacha nione wale wanasema mnaenda udhinambe, udhinambe, udhinambe. Na mimi, unajua mimi sikuangi na mambo mengi. Mimi kazi yangu naielewa vizuri, haitakangi mambo mengi, kwa sababu kusaidia rais kubeba mzigo wa Kenya nzima sio kazi kidogo vile watu wengi wanafikiria. Ni kazi ngumu, na ni kubeba Kenya nzima, waliokupigia kura, wale hawakukupigia kura pia wewe ndiye kiongozi wao. Si kazi ngumu na inahitaji maombi, kwa sababu rais anajua hakuchaguliwa na kila mtu, lakini ndiye rais wa taifa la Kenya. Iko rais mwingine jameni? Na kura, mtu kupiga kura ni haki yake. Mwananchi akipigia huyu apigie huyo ni haki yake. Kwa hivyo rais, wakati nimemwambia nakuja hapa, aliwashukuru. Kwanza kabisa akasema anajua wengi wenu mlimpigia kura na anasema asante. Na wale wachache hawakumpigia kura siku ile pia alisema asante kwa sababu mtampigia kesho. Ama namna gani jameni? Mtamsupport huko mbele. So ameniambia ni namna hii namna hii tuendelee kujenga taifa. Siku ya campaign itakuja siku ile. Mimi nauliza mtukubalie tutafutane sisi zote viongozi ambao wako na msimamo Wa utaifa. Tutafutane ili tujenge taifa moja thabiti, sio taifa ya kelele na vita na matusi na malumbano. Viongozi wote wa nia njema, hata awe ni kiongozi wa upinzani, awe ni kiongozi serikalini, tutafutane ili tujiweke nguvu, tujumuike pamoja na wananchi, tujenge nchi yetu ya Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Hakuna kura inapigwa saa hii. Mwenye anataka kusimama na mimi, wote ni marafiki zangu, hata wale wako upinzani, they are my brothers, ni watu yangu, ni marafiki. Huyu Mheshimiwa Kalonzo tumetoka naye mbali sana, na mimi umesikia hakuna hata siku moja nimetusi Mheshimiwa Kalonzo. Umesikia hata siku moja mimi namkosea heshima? Kwa sababu ni ndugu yangu, anatafuta tu mambo hapo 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 namna hii, labda hajapatika. Kuna siku ingine alikuwa vice president, mahali niko saa hii. Unajua mambo ya huko mbele ni Mungu anajua. So we must not spoil the national mood with useless politics, with division, with war. Kwa sababu nimeona sasa my brother Kalonzo kuna watu wameshikana nao pale. Na mimi nitaongea na Mheshimiwa Kalonzo kwa sababu Mheshimiwa Kalonzo mimi namuelewa, ni kiongozi mzuri, ako na heshima zake, amesoma, ni mstaarabu. Hii siasa ya matusi na kisirani na ukabila sio ya Kalonzo. Kuna watu wanataka kumharibia CV. Na wale watu wana saa hii, ati saa hii ndio wanajifanya ni marafiki wakubwa wa Kalonzo. Na juzi walikuwa wanamtukana. Nikuoka natibu. Sio walikuwa wanamtukana? Sijui kwako kura ni kidogo, sijui nini, mambo kidogo hapo ya ujinga na kutusi watu. Mbona saa hii, kwani kura ya Kalonzo imeongezeka saa hii? Imeongezeka saa hii siku gani? Na last year, yesterday ilikuwa kidogo, leo imekuwa mingi. Imetoka wapi siku moja? So mimi nitatafuta huyo my elder brother Stephen Kalonzo Musyoka, kwa sababu tuko na heshima na yeye sana. Hata mtoto yake yule mkubwa mimi ndiye nilimfundisha kule university, ule Kennedy, nilikuwa profesa yake huko. Na nikamtengeneza namna hii namna hii namna hii. Nikamtafutia hata shule nyingine akaenda Australia. Sasa ni mtu mkubwa, ni mbunge huko EALA. So mimi niko na heshima na viongozi wenu. That's what I want you to know. Ile hatutaki ni watu kudanganya ndugu yetu Kalonzo na kumuingiza kwa siasa ya vita na matope na matusi na kisirani. Watu wengi walipewa kazi ikashindikana. Badala ya kutumia ile nguvu ya serikali kuunganisha taifa la Kenya na kujumuisha Wakenya wote, unaanza ubaguzi. Nyinyi hamfai, hao ndio wanafaa. Kwani kuna watu wako na nchi ingine wapi jameni? Kwanza watu ya Ukambani, watu wengi walizaliwa hapa Ukambani, lakini wanaishi Mombasa, wanaishi Taita Taveta, wanaishi kule Tana River, wanaishi Garissa, wanaishi kila mahali Nairobi. So hamwezi kuwa na mambo ya ukabila kwa sababu wale ambao wako huko na ni Wakamba, huko waliko ni kwao, waishi huko na majirani wao vizuri bila maneno ya ukabila. Kwa hivyo, ama nyinyi mnataka watu ya ukabila huku? Mnataka watu ya kisirani huku? So mimi nitaenda nitafute, mkinikubalia nitafute ndugu yangu mkubwa Stephen Kalonzo Musyoka. Nimpigie simu? Nimtafute? Na mimi mkiniangalia hivi, mniangalie vizuri. Mimi na ule jamaa wa shares wa kisirani, mimi na yeye, ni nani anakaa rafiki ya Kalonzo kuliko mwingine? Ni nani anakaa kona heshima na Kalonzo kuliko mwingine? Ni mimi ama ni mtu ya kisirani? Ni mimi ama ni mtu ya ukabila? Ni mimi ama ni mtu ya matusi? So nitafute Kalonzo tuongee kama mandugu. Unajua is my elder brother, I can talk to him anytime. Na hata yeye hakuna siku moja mmesikia ametusi mimi. Wale watu hawaelewi, they don't know. Yes, so watch this space. Ama namna gani jameni?
Wangapi wanasema tutafutane, viongozi wote watafutane, wale wako na nia njema na heri njema. So mimi nataka niachie hapo. Jana tumekuwa na budget, tumehakikisha kwamba hakuna nyongeza ya ushuru mpya. Tutaendelea na vile tulikuwa mwaka uliopita, na tumehakikisha kwamba mwaka huu katika hiyo budget wale watu hawalipi kodi tutahakikisha kwamba wamelipa, sana sana matajiri ambao wanahepa kulipa kodi. Ndio unaona nchi haina rasilimali za kutosha. Kwa hivyo hiyo budget ya jana iko na mambo matatu. Kwanza, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna nyongeza ya ushuru mpya. Ya pili, hiyo bajeti itahakikisha wale matajiri wanatumia shortcut kutolipa ushuru wamelipa ushuru. Na jambo la tatu, wale watumishi wa serikali ambao wanaiba pesa ya umma ambayo ingetumika kuweka stima, kujenga masoko, kujenga barabara, wanaiba hiyo mali. Tutapigana nao, na mimi ndio nitaongoza hiyo vita ya kupigana na wafisadi ambao wanaiba mali ya umma ambayo inafanya nchi yetu iendelee kuteseka, ili hali Mungu ametubariki na rasilimali za kutosha. Wafisadi wakwende wasikwende, waende wasiende. Kwa hivyo hiyo budget iko na hiyo mambo matatu: zero tolerance to corruption, sealing loopholes to make sure that there is no tax evasion, and making sure that we don't add any new taxes. We continue as the situation was. Wakati nakuja hapa nimepigia rais simu, ambea nimugethie. Nimoza ngethi, nimoza ngezi, ngethi cia musumbi, mboni haina moko. Asante. Now, ameniambia niwasalamie na ameniambia pia next month atatembea hapa Mwala na Machakos. Mukamuthokia, mukamuthokia kuu. Wangapi wanasema rais amekaribishwa hapa jameni? Rais amekaribishwa. Rais wapange na Kawaya wakuja huku, wakuja na hii Kawaya, na hao viongozi wa Machakos wako hapa, watembee hii Machakos. Na mimi kama jirani yenu na kama deputy president, wakati rais anakuja, mimi nikuja ama nibaki Nairobi? Hata mimi nirudi, nirudi hata mapema, ndio tumngojee rais tukiwa hapa. Wangapi wanasema nirudi, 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 nirudi? Ala, hiyo ndio tunataka, kwa sababu wananchi wa Mwala maenda lelu na kiwo na stima na masoko, niguo kana tiguo, niguo kana tiguo. Kwa hivyo rais atakuja hapa, hii mambo yote tutaipeleka mbio haraka, ili by the time the president comes those projects ziwe zimeanza, zingine zile zimeanza ziwe zimekamilika, so that you have enough time for the president here in Machakos, in Kitui, in Makueni, so that we can develop this part of our region as we are developing the entire country as one country. Si namna hiyo jameni? Nimeongea vizuri? Are you sure? Mimi Masaku nitaendelea kukuja mpaka tuelewane, haki ya Mungu. Si nilikuwa Masaku jana ama nilikuwa Makueni jana na Kitui, lakini nilikuwa Machakos town hapo last week Thursday. Sijui Friday nilikuwa Kangundo. Si leo niko Mwala. Kesho niko Yatta. Nilikuwa Masinga siku ile ingine kwa Mwalio. Niendelee kutembea hapa Masaku? Niendelee kutembea? Nimekaribishwa. Tamwana wa Musi. Wangapi wanasema Deputy President karibu, amekaribishwa hapa? Thank you. So rais amenituma na salamu nyingi, na amesema sio salamu tu ya mdomo. Si unajua anasema yeye ni kusema na kufanya nini?
Kwa hivyo ameniambia ile vikundi ambavyo tunaendelea navyo hapa, hata yeye binafsi, hata tukingojea hiyo programs ya serikali, yeye binafsi angetaka kusimama na hii vikundi ambavyo vimetengenezwa na Mheshimiwa Kawaya. Mungetaka mkono ya rais kwa hii mambo ya kusupport vikundi? Mungetaka mkono ya rais? Nitangaze, nitangaze, niseme, nisiseme? Kwani mnajua? Kwani ni 50,000 ama mnajuaje sasa? Ni 100? Ni 200,000? Aongeze ifike 400,000? Aongeze zaidi ifike 500? Ipite? Ala, si anajenga barabara, anaweka stima, anaweka masoko, lazima pia achange. Hata akitengeneza lelo lazima achange. Hey, ifike 600,000 basi, 700, 820, 900, lazima ifike milioni jameni, ifike 1,000,000, 1,100,000. So rais amenituma kwa vikundi vyenu kuwapatia support pamoja na hao viongozi ambao wamekuja hapa kuwa support. Support ya rais ni shilingi milioni 3.
Yesu iwambo yasakwa nyingingu kwisuba
Thank you. Thank you very much. Rais abarikiwe asibarikiwe jameni? Rais abarikiwe asibarikiwe? Ngethia rais musumbi na ngethi cia iulu 7 7 7 7 7 7 7. Bas, mimi kama msaidizi wa rais, kama deputy president, hata mimi nichange? Eh? Ala, si nimeleta ya rais, hata mimi nifanye ile kitu. Kwa nini? Na vile nimeongea vizuri jameni, sasa lazima nichange. Okay, kwa nini? Kwa sababu ni mosie. Kwa sababu ni mosie. Iko mzee anaendanga nyumbani mkono mtupu. Isipokuwa hao watu wanapita na barabara huko wanasumbua Wakamba na hawachi kitu. Ukiona ule mtu ya kisirani umwambie akiongea awache kitu hapa Ukambani. Ama namna gani jameni? Yeah, kwa sababu hakuna mtu hana kitu Mungu amembariki nayo. Wale wanatoa usidhani wako na pesa. Wamejinyima mambo ingine hapo wakasave save ndio wapate pesa ya kusimama na mwananchi. Kuna wengine wako na pesa hata zaidi ya kutuliko, lakini hawezi kupatia hata shilingi moja. Ni mchoyo, anakula yeye na familia yake. So hata mimi nimesikia amri yenu kama wananchi. Simulisikia mimi ni mtu naitwa Yesa. Si mimi nasemanga Yesa. Hiyo Yesa sio rais peke yake naambianga. Naambia rais Yesa kama mkubwa yangu, kwa sababu kazi ya deputy president sio ya kusumbuana na rais. Lakini pia hata wananchi nawaambianga Yesa. Si nyinyi ndio wadosi jameni? Si nyinyi ndio mnatuchagua? Si nyinyi ndio wenye hii nchi jameni? So hii yesa hiyo mimi nimekubali. Mwenye hataki kusema yesa na kiburi yake akwende. Atapotea na hiyo kiburi. Ama namna gani jameni? Ama namna gani? Very good. So vile mmesema, mmetoa amri nichange, nimesema yes sir. Nimesema yes, lakini yangu ni kidogo kwa sababu mimi ni deputy president, mimi si rais. So hata nikitoa 50,000 si ni sawa? Na ikifika 60,000 lazima ifike 100,000, 200, niongeze ifike 400, 600, 620. Bas, mimi naona wacha tu nitangaze, kwa sababu nisipotangaza mtanipeleka huko mbele na sitawezana na hiyo maneno. Kwa hivyo hata mimi nimeunga mkono hii program.
Ya bottom up economic transformation for groups za kina mama na wale wengine wote, nimewaunga mkono, nimewasupport na shilingi milioni 2. Wacha nione salamu jameni, salamu, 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 salamu. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Bas vile tutafanya, kwa sababu sasa sio ni milioni 5, lakini bado si tutaendelea. Kawaya alikuwa ametoa pesa, achange asichange? Kawaya achange asichange? Si tusamee Kawaya jamani. Wapi nduru ya Kawaya? Kawaya, Kawaya, wata Kawaya, wata Kawaya.
Kawaya.
Tangaza.
Haya, thank you, Your Excellency. Nimeona hawataki kunisamehea lakini kwa hivyo wacha nikazane.
Wamesema we musie, wamesema we musie.
Nemozie taku. So kabla nitoe yangu, nimetumwa na Mheshimiwa Makau